Nilisingiziwa kesi ya ubakaji, nikakaa jela kwa miaka 3. Nilivyofungwa kwa baadaye walikuja kutengua ile adhabu. Jaji alikuja kutengua ile adhabu kwa kuona kwamba si sahihi, kwamba sikumbaka, kwa sababu aliyebaka alikuja kupatikana anaitwa Praygod Mushi.
Okay.
Kuna ule msemo usemao kama hujafa hujaumbika, na kama yu mzima wa afya huna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila dakika, kila sekunde. Huyu ni Fredi Mwanga maarufu kama Bozen, kijana kutokea Katesh, Hanang, mkoa wa Manyara, lakini pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutokea Tanzania. Fredi amekuwa akipitia magumu na misukosuko iliyomfanya kushindwa kuendelea na muziki wake mara baada ya kupata tatizo la uvimbe katika sehemu yake ya haja kubwa, tatizo lililopelekea kutolewa utumbo nje ili aweze kujisaidia, hali aliyokaa nayo kwa miaka takribani 20. Safari yake ya maisha haikuwa rahisi hata kidogo, kwani aliwahi kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa madai alimbaka mwanafunzi, kitendo ambacho ilikuja kugundulika kuwa hakufanya yeye.
Nilisingiziwa kesi ya ubakaji, nikakaa jela kwa miaka 3. Nilivyofungwa kwa baadaye walikuja kutengua ile adhabu. Jaji alikuja kutengua ile adhabu kwa kuona kwamba si sahihi, kwamba sikumbaka, kwa sababu aliyebaka alikuja kupatikana anaitwa Praygod Mushi.
Okay.
Ametumikia miaka 3 jela katika magereza tofauti ikiwemo Moshi na Arusha, ambapo alikutana na aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Sabaya kipindi alipokuwa gerezani, wote wakiwa wafungwa, na kumpa msaada uliopelekea yeye kutoka mara baada ya kubainika hakufanya kosa la ubakaji. Safari ya maisha ya Fredi imekuwa na mengi ya kusikitisha. Safari zake zimekuwa na misukosuko ya kila namna, japo kwa sasa uvimbe uliopelekea yeye kutolewa utumbo nje umepona. Tumekaa na Fredi kwa dakika kadhaa kupata mkasa wa simulizi yake.
Kwa majina wa Tanzania kufahamu majina gani ya kwenye NIDA, lakini pia kwenye kazi ya usanii ni wanatumia jina gani?
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Fredi Mwanga, ndio jina langu halisi, lakini ninatumia Bozen wa Manyara kwa jina langu la kisanii.
Okay. Una muda gani kwenye upande wa sanaa?
Kwenye upande wa sanaa nina muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikinifanya nikawa ninaenda nipo kama sipo. Ndio.
Okay, ukisema muda mrefu ni zaidi ya miaka mingapi?
Ni zaidi ya miaka 10 nipo kwenye sanaa.
Okay.
Ndio.
Na shughuli ulikuwa unazifanyia sana sana wapi? Mkoani au hapa?
Nilianzia mkoani kwetu huko Katesh Manyara, wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara, lakini baadaye nilikuja kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambania ndoto zangu.
Okay.
Ndio.
Na ulivyofika Dar ulikuwa umefikia wapi? Ulikuwa unafanya kazi na nani na ilikuwaje?
Nilipofika Dar nilifikia sehemu moja panaitwa Mtoni kwa Azizi Ali. Ndio, nilifika Mtoni kwa Azizi Ali, ndipo kwa baadaye katika kujitafuta tafuta ndo nikakutana na mtu anaitwa Producer Mbezi, kwa kukutanisha na jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi bandari anaitwa Jabir. Ndio.
Okay, baada ya kukutana na producer Mbezi?
Baada ya kukutana na Producer Mbezi tulifanya kazi kadhaa, na ikiwepo kazi moja ambayo nilifanikiwa kufanya kazi na Nandy. Kipindi hicho ilikuwa Nandy ndo na yeye anajitafuta kama mimi. Ndio.
Okay, na hiyo kazi ilifanikiwa kutoka ama ilikuwaje?
Hiyo kazi kwa kweli haikufanikiwa kutoka kulingana na kwamba hiyo kazi ilipomalizika tu nilikuja kuzidiwa tena kwa matatizo yangu yale ambayo nilikwambia kwamba kwenye game niko kama ndipo au kama sipo.
Okay.
Ndio.
Matatizo gani haswa uliyapata na yalianza vipi?
Okay. Mwaka 2004 nilipata tatizo kubwa sana, kwani niliota uvimbe kwenye ukuta wa njia ya haja kubwa, ambapo madaktari walilazimika kunipeleka kwenye hospitali ya KCMC kwa sababu nilifikishwa kwenye hospitali moja inaitwa Haydom, ipo huko huko Katesh Manyara. Lakini baadaye nilikuja kuhamishiwa kwenye hospitali ya KCMC ambapo ndo waligundua kwamba nina uvimbe kwenye ukuta wa njia ya haja kubwa. Wakachukua vipimo, baadaye kile kipimo kikawa kimeenda Ujerumani kwa ajili ya majibu. Majibu baadaye yakaja kwamba baada ya miezi miwili, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa Tanzania hatuna teknolojia kama hiyo. Kwa hiyo majibu yalikuja kwamba nina uvimbe wenye kansa, kwamba walikuta ule uvimbe ni kansa. Kwa hiyo nilianza kutumia dawa, na hizo dawa nimezitumia kwa muda mrefu kidogo, na hizo dawa lilikuwa ni dawa kwa ajili ya kufifisha ule uvimbe ambao upo ndani yangu, ambapo kwa sasa hivi umeisha.
Okay.
Ndio.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo niliendelea na maisha kwa sababu nilifanyiwa operation kubwa sana. Operation hiyo ilikuwa ni ya kufanya ile sehemu ya ndani ya ukuta wa njia ya haja kubwa ibaki bila disturbance. Kwa hiyo walitoa ule utumbo wangu kujisaidia matundu mawili tumboni, hali ambayo ninaishi nayo mpaka sasa.
Okay.
Ndio.
Ukisema walitoa utumbo mkubwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ambao ndio unasafirisha, unatoa uchafu kwenye mwili, si ndio? Kutoa nje.
Ndio. Ndio.
Wakautoboa kwa lengo la
Kwa lengo la kutibu kwanza lile eneo la ndani, kwa sababu ilikuwa ni uvimbe, kwamba ilionekana kwamba ile njia ya kujisaidia inaminywa na ule uvimbe, ndio maana wakaamua kutoa ile njia ya kujisaidia kwa tumboni ili ile sehemu ya ndani kwanza ipate kurelax, alafu ndio watakuja kuirudisha.
Okay.
Ndio.
Na ulivyotobolewa kwanza, hiyo umetobolewa mwaka gani?
Nitobolewa mwaka 2004.
Mwaka 2004.
Kwa hiyo hata wakati nakuja kuzipambania ndoto zangu nilikuwa katika hali kama hiyo hiyo.
Okay.
Ndio.
Na kwa maana hiyo zilivyotobolewa ina maana zinatoa chakula,
Haja kubwa.
zinatoa haja kubwa kupitia mipira.
Ndio, moja natoa haja kubwa ambaye ni tundu la juu, tundu la chini ambapo ndio utumbo umetoka nje, ni tundu ambalo linatoa vitu fulani kama uteute hivi.
Okay.
Ndio.
Na yenyewe inatoa kupitia, ina maana
Kupitia uvimbe ulioko kule ndani ambaye siku hizi imeacha kutoa kwa sababu kwa mujibu wa madaktari kwamba ule uvimbe umeisha, lakini ni baada ya miaka 19.
Okay.
Ndio.
Na hii sasa solution ya kutoboa inaweza ikazibika.
Inaweza kuzibika.
Okay.
Inaweza kuzibika. Before waliniambia kwamba haitaweza kuzibika, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ameamua kuniona, ameniponya ule uvimbe wa ndani ambaye madaktari pia walikatiaga tamaa kwa kuniambia aidha nitaishi duniani kati ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Ilikuwa ni mwaka 2004, lakini ukiona mpaka leo niko hai na ule uvimbe umeisha kabisa. Kwa hiyo kwa sasa ndo naweza nikarudishiwa nikawa mzima. Na hali kama hii ya kuweza kurudishwa kwa huku uraiani tu sikuweza kuijua, ila nilivyopataga hiyo kesi ya kwenda gerezani na kuhukumiwa miaka 30, ndipo nilipopata hiyo taarifa kwamba ule uvimbe wa ndani yako umeisha.
Okay.
Ndio.
Ulihukumiwa miaka 30 kwa kosa gani?
Nilisingiziwa kesi ya ubakaji.
Okay, na uliambiwa umembaka nani?
Kuna msichana mmoja anaitwa Marlene Sylvester wa huko huko Katesh Manyara. Ndio.
Ni mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana?
Ni mtu ambaye tulikuwa tukifahamiana, tuseme kuna zile family friend, kwa hiyo walikuwa wana family friend na nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya visa vya familia labda ndo maana waliamua kunifunga mimi.
Okay.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukasingiziwa tu wewe kwamba umembaka? Mlikuwa, yani kuna kitu gani kilikuwa kimeendelea au ni kweli mlikuwa na uhusiano ama vipi?
Hapana, sikuwahi kuwa na uhusiano na yule msichana, isipokuwa yule msichana alitoroka nyumbani kwao na kuelekea Dar es Salaam. Alafu baadaye ikaja kujulikana kwa sababu kule Katesh Manyara watu wanaenda Dar es Salaam ni wachache, mimi ndo huwa mara kwa mara ninakuja Dar es Salaam, ikaonekana labda huwa mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo ndo maana nilivyofungwa ilikuwa kama nilimtorosha.
Ulimtorosha.
Nilivyofungwa kwa baadaye walikuja kutengua ile adhabu. Jaji alikuja kutengua ile adhabu kwa kuona kwamba si sahihi, kwamba sikumbaka, kwa sababu aliyebaka alikuja kupatikana anaitwa Praygod Mushi,
Okay. Na yeye alikuwa ni ana umri gani?
ana miaka 16.
Alikuwa mtoto. Alikuwa anasoma yani.
Alikuwa mtoto, alikuwa anasoma. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na yeye ndo alienda kushtaki kabakwa ama ni ndugu tu alihisi?
Ni mama yake ndo alienda kushtaki kwamba mwanae amebakwa. Kwa hiyo baadaye wakaenda wakampima, ndo mimi nikafunguliwa kesi.
Okay.
Lakini ile kesi hatukufunguliwa peke yangu, tulifunguliwa wawili. Baadaye yule kijana mwenye kesi akatoa fedha, ile kesi ndo akawa wameniandalia mimi kwamba hiyo ni ya kwangu.
Huyo alikuwa na kesi mlikuwa mnakaa wote pamoja?
Ndo alikuwa anaishi na huyo mtoto, ndo alikamatwa na huyo mtoto.
Ambapo alikutwa huku Dar ama
Ndio huko Dar es Salaam, mimi nikamatwa huko huko Katesh Manyara.
Manyara?
Ndio.
Waliamini labda wewe ndo umemtorosha umemleta.
Ndio, ndio.
So baada ya kuwa umeshahukumiwa miaka 30 ukakaa jela kwa kipindi gani?
Nikakaa jela kwa miaka 3 kwa sababu ilikuwa ni miaka 2 na miezi 11. Nilikaa siku 10 kwenye gereza la Manyara, baadaye nikahamishiwa kwenye gereza la Lukaranga Moshi, nikakaa mwaka mmoja na miezi 7, na baadaye nikahamishiwa kwenye gereza la Kisongo Arusha, nikakaa kwa mwaka mmoja na miezi 4, ndipo jaji alipotengua adhabu ya miaka 30, akaniambia nipo huru.
Okay, ilikuwaje ikatenguliwa? Mlikata rufaa au kuna mtu alikupambania?
Tulikata rufaa, na nikiwa gerezani, nikiwa gereza la Moshi ndo nilikuwa tayari nimekwisha kukata rufaa. Sasa wakili wangu alikuwa wakili ambaye niliwekewa na familia. Kuna wale wakili ambao wanakuaga wasaidizi wa kisheria, wale mawakili mnawapata free kabisa, bure. Kwa hiyo waliniwekea wakili kama yule, lakini bahati mbaya yule wakili alikuwa hanichukui mimi gerezani kunipeleka Kwenda kuongea na kwenda mahakamani kuongea kesi yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki tu gerezani. Baadaye kwa bahati mbaya akafa kwa ajali, gari yake Mark X ikawa imegonga daraja. Alivyokufa yule wakili, basi kesi yangu wakaidismiss. Kisheria wanasema walidismiss for the want of prosecution, yani kwa walidismiss, walitupilia mbali kwa upande wa matakwa ya upande wa mashtaka. Ndio walitupilia mbali. Kwa mimi nilivyokuwa gerezani nilikuwa natakiwa niandike kitu kinaitwa chamber summons ya affidavit ya chamber summons kwa ajili ya kurestore, kufanya restoration ya ile rufaa yangu. Ambapo huko gerezani nilikutanaga na Sabaya akawa amenisaidia mambo mengi sana huko ndani gerezani.
Okay, Sabaya huyu ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Hai.
Ndio alikuwa mkuu wa wilaya Hai, niliishi naye kwa miezi kama 9 pale kwenye gereza la Arusha, na ndo alikuwa msaada wa wafungwa wote, sio mimi peke yangu bali wafungwa wote. Mpaka ilifikia kipindi mkuu wa gereza alikuwa akielekeza wafungwa kwamba mtu yote mwenye shida basi na amfuate Sabaya, lakini na yeye mwenyewe alikuwa akiwasaidia watu bure kabisa, kwa sababu kule kuna wasaidizi wa kisheria wengine ambaye atataka umlipe, kwa sababu gerezani hakuna fedha, basi utatakiwa umpelekee vitu kama mkate, vitu kama mandazi. Lakini Sabaya alikuwa hachukui hata mia ya mtu, lakini alikuwa akimsaidia kila mtu. Kwa hiyo ndo alinipambania kuniandikia hiyo affidavit ya chamber summons. Bahati nzuri jaji akawa amekubali, ndo nikaenda kuongea sasa mimi mwenyewe rufaa yangu mbele ya jaji.
Okay, hapo ilikuwa mwaka gani?
Ndio. Ilikuwa mwaka 2023, mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Ukiwa umeshakaa miaka 3 na kwenda 4, ulikuwa bado hali yako unayo hii hiyo?
Ndio. Nilikuwa hali yangu bado nina
Treatment ndani ya gereza ilikuwaje ukiwa kama mgonjwa?
ndani ya gereza hali ni mbaya, hasa pale mwanzoni unapokuwa unaingia, lakini unapoendelea kuzoea, wakati mwingine inafikia mahali akili inagota kabisa. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na kila hali. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hata nilipokuwa ndani ya gereza sio kwamba ilikuwa ni wale wafungwa ambao napelekwa labda kazini au wapi, hapana. Ilikuwa tunakaa sehemu moja panaitwa Sick Bay. Huko ndani ya gereza kuna sehemu panaitwa Sick Bay, yani wale wafungwa ambao wanakuwa na matatizo maradhi mbalimbali wakiwa gerezani. Kwa basi wanakuwa wanaishi sick bay kwa sababu kuna maaskari magereza ambaye ni madaktari, ndio wanakuwa wanawafanyia treatment humo ndani. Akizidiwa mtu ndio basi wanamwandikia kwenda hospitali. Kwa mfano nilivyokuwa gereza la Moshi nilikuwa nikiandikiwa kwenda KCMC, na nilivyokuwa gereza la Arusha nilikuwa nikiandikiwa kwenda Mount Meru mara kwa mara kwa sababu ya hali yangu.
Okay. Na gharama za matibabu nani anatoa?
Hapana, gerezani mtu halipi akiwa mahabusu wala mfungwa, ni serikali imejikomiti moja kwa moja, huwa wanawasaidia watu hao. Kwa hiyo mfungwa wala mahabusu huwa ni free kabisa matibabu yao.
Okay. Na yule binti ambaye alisema amebakwa alijitokeza kukutetea kama uhusiki?
Hapana, hakujitokea kunitetea, isipokuwa kwa baadaye walijitokeza wale watu ambao wanaitaga ustawi wa jamii, ndio waliingilia kati swala langu, wakaenda kunipambania kwamba huyu mtu yupo gerezani, tunamjua kwamba yupo, kwa sababu kwenye jamii kule walikuwa wanajua kwamba mimi nipo katika hali kama hiyo. Kwa walianza kupambana, lakini baadaye wakaja wakagundua kwamba huyu mtu hawezi kufanya ile tukio katika hali kama hii. Kwa hiyo jaji pia alitoa maamuzi ya kuniachilia huru, lakini akiwa amemwandikia barua yule hakimu ambaye alinifunga, kwa sababu aligundua kabisa huyu ulimfunga lakini alikuwa hajafanya kosa.
No.
Ndio.
Yaani na ugonjwa wako ulikuwa kweli unakuruhusu ama yaani ulikuwa na uwezo, si ulikuwa mgonjwa kipindi chote.
Ndio.
Yaani ulikuwa na uwezo kufanya hilo tendo, yani ile tu kimazingira ya kiafya.
Hapana, no. Ni kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimekatazwa tangu mwaka 2004 nilipofanyia operation ya kwanza ni kufanya mapenzi, kwa sababu niliambiwa kwamba kufanya mapenzi kwa tendo moja ni kama kukimbia kilomita 8. Sasa mtu mwenye hali yangu kukimbia kilomita 8 sio kitu rahisi. Kwa hiyo niliambiwa kwamba hiyo kitu niache kabisa. Kunyanyua mzigo mzito au kufanya mapenzi ni vitu ambavyo nimekatazwa kabisa kwa sababu ya hali yangu.
Na hujafanya kwa kipindi chote hicho cha miaka 10 na
Na sijafanya kwa kipindi karibu 20 sasa. Niko naishi kwenye mateso sana. Kwanza mwanamke automatic akiniona nikiwa hivi nimevaa nguo anakubali kuongea na mimi, lakini akigundua kwa namna moja au nyingine kwamba niko na hali kama hiyo anakuwa mzito. Na huwa siwalaumu kulingana na kwamba hata mtu yeyote tu angevaa viatu vya huyo mwanamke ambaye nilikuwa nikiongea naye hawezi kukubali, kwa sababu anaona huyu mtu aidha anatakiwa akae nyumbani au yani anaona kabisa sio hali ya kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye utumbo umetoka nje. Ni hali ya kusikitisha.
Do, pole sana.
Nashukuru sana.
Ndoto za mziki wako zikafa.
Ndoto za mziki wangu zikafa, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki siku hadi siku naendelea kuandika nyimbo, lakini bado Hali yangu inakatisha tamaa. Kwa hiyo naandika nyimbo katika hali ambayo sijui kwamba nitakuja kuwa vizuri lini kwa ajili ya kuja kuzitoa labda kwenye jamii au nini. Na nyimbo zaidi ya 53 sasa hivi naziandika tu, lakini sina matumaini kwa sababu hali kama hii mtu yoyote yule inakatisha tamaa. Hali ya utumbo kuwa nje sio kitu kidogo.
Okay, na wakati unafanya mziki kulikuwa kuna shughuli nyingine uliwahi kufanya labda hapo nyuma?
Hapana, namshukuru sana sana producer Mbezi na Nandi kwa sababu hao watu walikuwa wakinisaidia sana. Yaani ile sana. Unajua kuna watu wana mioyo ya malaika kwamba mtu anakusaidia lakini zaidi ya kukusaidia hachoki kukusaidia. Kwa hiyo ilikuwa producer Mbezi ananihandle kwa kila kitu mjini hapa kwa namna moja au nyingine, akiwa anaamini kwamba huyu mtu ana talent, kwa sababu before alikuwaga hajui kwamba mimi nina matatizo, kwa sababu huwa wakati mwingine unaogopa hata kumwambia producer au kumwambia mtu mwingine kwamba niko hivi, kwa sababu unaona ukimwambia ile kitu anakuwa na yeye ni mzito, lakini kama mkikutana naye personal ukiwa hajaona tatizo, basi anakufanyia kazi ukiwa yuko comfortable, anaona kabisa kwamba ni mtu mzima, lakini baadaye kuna anashangaa mbona kazi haitoki, kumbe ni kwa sababu wewe mwenyewe unajiona kwamba kuna kitu kama vile kimekushikilia.
Okay.
Ndio.
Na da unaishi mwenyewe kwa kujitegemea.
Dan naishi mwenyewe kwa kujitegemea.
Unapata wapi hela za kuishi, kusurvive?
Basi nimefikia huko Mtoni kwa Azizi Ali, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Macha, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amsaidie, sababu ndo amekuwa akinisaidia. Yaani nilimwambia tu kwamba nimekuja huko Dar es Salaam kwa sababu hii na hii, kwa sababu hapa nilikuwa nyumbani Manyara na nilikuja juzi. Kwa hiyo akaniambia basi nitakupa chumba ambacho kile chumba mimi nilikuwa naishi ila nimehama, utakuwa unalala pale. Basi pale kuna carpet tu ndio huwa ninalala pale, nawasha dawa ya mbu usiku kwa sababu hakuna feni, basi ndio nalala. Lakini mchana pia wamekuwa pale majirani, wamekuwa mtu akifika anajua kabisa huyu mtu yupo lakini hajiwezi, basi wamekuwa wakinisaidia hivyo chakula. Basi ninaishi, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana.
No. Kwa maana hiyo unaishi kwa kutegemea watu wengine ambao huna uhakika kesho au.
Sina uhakika wa kesho yangu au hata baadaye yangu, nakuwa sina uhakika kwa sababu nimekutana na hali ngumu sana, hali ambayo inakatisha tamaa sana sana sana.
Pole sana. Na nyumbani vipi?
Nyumbani wazazi wapo, lakini wazazi wamezeeka. Sasa katika hali kama ile, ninajua baba yangu na mama yangu wanatamani sana sana kunipeleka hospitali, lakini hawana uwezo. Kwa sababu mara kwa mara nimemwambia baba, ndio tumeanza hali hii zamani, imefikia kipindi sasa nataka kuwa vizuri, nirudishiwe tena niweze kujisaidia kawaida kama watu wengine, kwa sababu najisaidia haja kubwa kwa tumboni. Lakini mzee amekuwa akiniambia tumuombe tu Mungu atatupatia fedha, huku mimi nikimuona kabisa fedha hana. Ni hali ambayo imekuwa ikiniumiza sana sana.
Na una ndugu zako wengine?
Nina ndugu zangu wengine, lakini kama unavyojua maisha ya siku hizi, siku hadi siku mnaenda na ndugu kwa wanazidi kujitenga, au hata kama ana chochote basi nakuta ni labda ni kile cha kukizi tu yeye na familia yake.
Kwa hiyo inafika mahali anachoka.
Nafika kipindi anachoka kulingana kwamba nimeugua kwa miaka 20. Yaani tatizo langu lina miaka 20. Mwaka 2004 tarehe 1 mwezi wa 5 ndo nilifanyia operation ya kujisaidia kwa tumboni. Lakini baada ya hapo pia nimeshafanyia operation 6 tofauti.
Do.
Ndio.
Na umeambiwa una uwezo wa kupona.
Ndio.
Ni gharama za matibabu unazijua ambazo zinahitajika ili wewe uweze kupona, ama ni unatakiwa kufanya nini ili uweze kupona?
Nilienda mimi mwenyewe juzi kwenda kumuuliza daktari pale KCMC. Daktari akaniagiza niende kwa wale wadada ambao ni keshia, wale makeshia. Kwa hiyo keshia mmoja wapo nikaenda nikaongea naye, ndo akanipigia mahesabu, akaniambia matibabu yatakuwa kama 2,800,000. Kwa maana ya 1,200,000 yataenda kwenye vipimo tu, na vipimo ni pale nikawa nimeviandikiwa vyote ambavyo nitatakiwa kufanyiwa, kwa sababu hivyo vipimo huwa ni common. Kila ninapoenda hospitali huwa ninafanyiwa hivyo vipimo kabla ya operation, lazima ufanyie hivyo vipimo. Kipimo chenyewe kimojawapo ni colonoscopy, hicho ni kipimo cha kumezeshwa chuma. Hicho ni kipimo cha kuingizwa chuma kwenye njia ya haja kubwa, lakini kabla hapo unakunywa maji zaidi ya lita 15 kwa mara moja. Lakini kuna kipimo kingine kinaitwa endoscopy, unaingizwa chuma kwenye njia ya koo mpaka kinashuka tumboni. Alafu kuna CT scan na MRI ambayo vinafanana, lakini vyote huwa lazima nifanyiwe. Baada ya hapo ndo nitafanyia operation ya kurudishiwa niwe kawaida kama watu wengine. Kwa sababu mwaka 2018 nilihangaika sana, mwisho wa siku nikaona labda pengine nimepona, naweza nikarudishiwa nikawa vizuri. Nikamtafuta Dr. Isaac Maro, nikafanya naye kipindi kwenye kipindi cha Njia Panda, nikapata fedha, nikaenda nikafanyiwa vipimo viwili. Yeye mwenyewe daktari ndo nikamwambia kwamba Ndio ameniambia bado ule uvimbe bado pale kuna weusi. Kwa hata juzi nilivyoongea naye akaniambia kama ukifanya kipindi chochote wakihitaji labda explanation yoyote kutoka kwangu basi waambie nitawasaidia kwa hilo. Sababu yeye pia amekuwa akilijua tatizo langu. Ndio.
Pole.
Nashukuru sana.
Kwa hapo inahitajika milioni 2 na matibabu yawe ni pale KCMC milioni 2,800,000.
2,800,000. Hapana, niliambiwa kati ya KCMC au Muhimbili. Kwa hiyo ni kokote wanaweza kufanya hiyo operation, sababu ni kumrudishia mtu ajisaidie kawaida.
Oh.
Yaani kuikata ile njia ya haja kubwa ambayo walitoa kwa tumboni kwenda kuishonea kule walipoitoa zamani.
Okay. Nandy amekuwa akikupa msaada gani?
Kuna kipindi alikuwa akinipa msaada wa kifedha mara kwa mara, kwa sababu alikuwa anajua kwamba mara kwanza alikuwa hajui kama mimi naumwa, lakini baadaye alikuja kujua kwamba ninaumwa, tuliendelea kuwasiliana. Kuna kipindi nilipoteza namba zake, lakini nilipokuja kutoka gerezani nilitafuta namba zake nikazipata, nikampigia simu tukawasiliana kawaida tu. Ndio.
Okay. Mtazamaji, kama ulivyosikia, tuko na mwamba hapa ambaye anasumbuliwa na matatizo, yani anatoa haja kubwa na ndogo kupitia nje huku, kupitia mirija huku nje kwenye upande huu wa tumbo kwa hapa. Na hii ni baada ya kwamba alipata matatizo kwenye sehemu ya haja yake kubwa, ambapo aliota uvimbe ambao mpaka leo hii umepona, ila ni kwa zaidi ya miaka 20. Ashapita gerezani kwa sababu ya kuhukumiwa miaka 30, na wakati anaenda jela alikuja kugundulika baadaye hana hatia, kwa akaachiwa. Akawa ametumikia kifungo cha miaka 3 na ni msanii, ndio kipaji chake kikubwa. Na leo hii ana uwezo wa kupona, ila anahitaji shilingi milioni 2,800,000, almost milioni 3. Na ndio hivyo anajipambania, yuko Dar na amefadhiliwa tu sehemu ambapo analala, tena sio kwenye kitanda wala ni chini, na isitoshe hakuna feni, hakuna hisia, hakuna chochote, inabidi aweke dawa ya mbu kwa sababu ya mbu, na kula yake ni inategemea majirani. Hawezi kazi ngumu kwa sababu ya maradhi alionayo, lakini pili pia hawezi kazi ngumu kwa sababu anatakiwa kurecover, akae vizuri, akae sawa. Hatakiwi kuona mwanamke, kukutana na mwanamke, na kwa miaka 20 kwa mujibu wake anasema haja kukutana na mwanamke kwa sababu alikatazwa na madaktari. Kitu kingine ambacho umewahi kuweza kufanya tofauti na kuimba ni kitu gani?
Nilikuwa nikifanya biashara ndogo ndogo. Kwa mfano, mkuu wa wilaya ya Hanang kipindi fulani alinifungulia saluni huko Katesh Manyara, sababu aliniuliza una ujuzi gani, nikamwambia na ujuzi wa kunyoa. Basi hiyo saluni niliiendesha. Nilipopata kesi nikaona sina namna, ili niweze kuachiliwa huru, labda naweza nikatafuta msaada wowote wa kisheria ili nipate hata wakili au nini. Nikauza saluni milioni 1.5, lakini nilihangaika sana bila mafanikio. Mwisho wa siku nikajikuta nimefungwa na hela imeisha. Lakini alinifungulia saluni kwa sababu nina uwezo wa kunyoa pia.
Kwa hiyo ina maana ukipata saluni unaweza kuendelea kunyoa vichwa vya watu.
Nikipata saluni nina uwezo wa kuendelea kunyoa, kwa sababu ni moja kazi nyepesi ambayo mtu anaweza kufanya.
Mwingine anaweza kuona kuishi Dar ni mateso kwa namna ambavyo limekuwa ni jiji la pilika pilika, heka heka, kila mtu akiamka anawaza apate wapi ili aendeshe maisha yake.
Ndio.
Wakiwa tayari kukusaidia na wakasema labda ungeenda upone ila ukae nyumbani utafute shughuli ya kufanya, labda kwa upande wa Manyara uifanye ili iwe rahisi, wakati unaendelea kujiuguza kupona vizuri ukae sawa.
Hamna shida. Hamna shida kabisa, kwa sababu kwa hapa nilipofikia, kunajua kuna kipindi nilikata tamaa kabisa, lakini nilipofikia kidogo ninaendelea kujipa nguvu kwamba nina uwezo wa kupona. Baada tu ya kutamkiwa sina tena saratani, baada ya kutamkiwa ule uvimbe wangu umepona kule ndani, basi ndo afya hii unaiona, kwa sababu before nilikuwa na kilo hazifiki, zinaishia kwenye 52 kushuka chini 45, 52. Kwa hiyo nilikuwa mwembamba sana. Kwa hiyo hichi ndo kipindi ambacho karibu kila mtu akiniona ananiambia umenenepa, kumbe ni yale maneno nilitamkiwa na daktari kwamba kuanzia sasa hauna kansa tena, kwa sababu zamani nilivyokuwa nikiambiwa nina kansa naanza kupata picha kwamba kumbe maisha yangu ni mafupi.
Okay.
Ndio.
Na ulikuja kukaa Dar, ulichoona ni mateso, labda ungekaa nyumbani ungepata kitanda ungelala, mama angekupikia chakula ungekula. Ilikuwa ni ipi ili mtu aweze kuelewa kwamba kwa nini aliona kuja kukaa Dar na licha kwamba analala chini ni bora kuliko kukaa nyumbani?
Ni kwa sababu kule nyumbani nisingepata msaada wa kimatibabu. Kwa hiyo nimekimbilia huku ili angalau niweze kupata msaada wa kimatibabu. Na ikifikia hapa ilipo, unakuta wakati mwingine mtu anaona kila kitu duniani hakina maana tena. Anachoona yeye ni afya yake tu, kwa sababu anasema mtaji wa kwanza ni afya. Hata mtu ungekuwa na mabilioni mangapi, kama afya yako bado ni imetetereka, basi wewe Huwezi kujisikia comfortable. Kwa hiyo hapa nilipo nilikuja kwa ajili ya kupambania tu matibabu, na kama nitafanyia matibabu nitarecover, naweza nikaenda kupumzika kwanza nyumbani, afu baadaye ndo nitarudi kwa ajili ya ndoto zangu, kwa sababu nina imani sana na ndoto zangu.
Naamini iko siku moja utakuwa utatoka.
Ndio, nashukuru.
Hujafa hujaumbika ni maneno yako wazi. Watu wanatafuta fedha, wanatafuta furaha, lakini afya ni jambo la msingi na la kwanza. Wewe unaweza ukaamka asubuhi ukajichanganya na watu ukaenda, hata kama unaenda kutafuta kwa shida, lakini ukawa ni mzima wa afya. Yeye anatamani kupata uzima kama ulionao ili aweze kujichanganya na wengine iwe rahisi, kwa sababu kutolea uchafu sehemu ambayo sio yenyewe, ina maana inaweza ikatoka uchafu, unaweza ukatoka unapo, yani ukishajaa tu unaweza ukatoka bila kutarajia. Kwa lugha nyingine, kwa unaweza kujikuta uko public, uko kwa watu, alafu uchafu ukawa umetoka. So hiyo ni moja na changamoto nafikiri ni kubwa ambayo atakuwa anaipitia kwa hivi sasa. Namba zako za simu kwa mtu ambaye anataka kukusaidia.
Ni kweli, ndugu wa Tanzania, yoyote yule anayeniona, awe ni mkubwa, ni mdogo, ni mama yangu, ni baba yangu, ni kaka yangu, ninawaombeni sana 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 muweze kunisaidia, na yoyote aliyewahi kunisaidia hata shilingi 100 au chochote tu, Mungu ambariki sana sana sana. Ninapitia kipindi kigumu sana kujisaidia kwa tumboni hivi, basi hata mtu angepewa hili tatizo kwa nusu saa tu asingeweza, lakini mimi nimejitahidi sana sana kwa hii miaka 20. Kama imefikia kipindi nimeambiwa na madaktari naweza nikafanyiwa operation nikarudishiwa nikajisaidia kawaida kama watu wengine, basi ninaombeni sana sana mkiona clip hii muweze kunisaidia. Namba zangu za simu ni namba yangu ya Vodacom ni 0760 72 01 65, 0760 72 01 65. Jina litakuja Fred Mwanga, na namba yangu ya Tigo ni 0774 16 29 13, 0774 16 29 13. Jina pia litakuja Fred Mwanga, na namba yangu ya Airtel ni 0783 29 83 63, 0783 29 83 63. Jina pia litakuja Fred Mwanga.
Basi sawa, anaitwa Fred Mwanga, umemsikia, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ndoto zake zinataka kufifia kutokana na matatizo ya kiafya ambayo ameyapitia, majanga na changamoto za kufungwa na mengine mengi. Mimi sina mengi, kuna lolote unaweza ukamsaidia hapo, ama kwa namna nyingine yoyote, dropisha comment yako hapo chini, halafu then tutaipitia kuna namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia mwenzetu apone kwanza kiafya, aweze kurudi kuwa sawa, alafu aweze kuja kuendelea mwenyewe na maisha yake. Mimi naitwa Vido Vidox, hii ni Ayo TV.